Kawaida mtazamaji, kama jinsi ambavyo nilikuambia awali kwamba viongozi wa kiserikali ambao wanamsaidia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan wako hapa kwa ajili ya kuunga mkono futari hii ambayo imeandaliwa na taasisi ya Mama Ongea na Mwanae. Miongoni mwa viongozi hawa serikalini yuko hapa mheshimiwa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Karibu sana.
Asante sana.
Jioni ya leo unaionaje?
Jioni ni nzuri, tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amejalia kwa jambo lenyewe lilivyokuwa hili na mvua yetu imeweza kukata. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, hali iko shwari kabisa.
Sawa sawa. Kwa mheshimiwa, kwa kweli unaelewa nini kuhusiana na taasisi hii ya Mama Ongea na Mwanae na unachukuliaje jioni hii ya leo kuweza kukutana na wenzetu ambao wanaohitaji, lakini pia dua kwa ajili ya wenzetu ambao wametutangulia mbele ya haki? Unasema nini juu ya hii?
Asante. Ninavyoielewa taasisi hii kama meya, ni taasisi ambayo imejikita au imevaa joho la uzawa wa nchi, lakini taasisi ambayo imejikita imevaa joho la uzalendo wa nchi chini ya kakaangu Stephen Nyerere. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, na ni kijana ambaye hatakiwi kukatishwa tamaa, ni kijana ambaye anatakiwa kusapotiwa na wenzie, kwa sababu ni taasisi ambayo inafanya mambo makubwa. Kwa mfano leo hapa ukiacha kufuturisha, lakini je, unafuturu na nani? Maana yake wameita hapa watoto mayatima, lakini vivyo wameita watu wenye uhitaji maalum, lakini kubwa zaidi ni kwamba wanawaombea dua marehemu, bi maana wale wasanii, lakini vile vile baadhi ya viongozi, lakini vile vile wacheza mpira na watu wengine ambao waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awasamee makosa yao, wamelifanya hili jambo. Na hii ni mara chache sana kwenye jamii yetu kufanya haya mambo, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunamfanyia dua Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hii ni taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Mama Ongea na Mwanao. Kwa nini Mama Ongea na Mwanao? Manake kuna mema ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya, manake wewe mzazi unatakiwa uongee na mwanao ili umfahamishe. Kwa mfano sisi kama jiji la Dar es Salaam, katika historia ndani ya miaka mitatu hii, kwa mara ya kwanza chini ya utawala wake mtoto akae chini. Kwa nini? Ametupatia takriban bilioni 1 na milioni 400. Tumejenga au tumetengeneza madawati ambapo kihistoria nyuma huko watoto walikuwa wanakaa chini. Tumetengeneza madawati 17,500 ni kwa ajili ya shule ya sekondari, madawati 20,000 kwa ajili ya shule za msingi. Lakini alileta takriban miradi ya maendeleo yenye thamani ya bilioni 243. Bilioni 243 hiyo leo katika jiji la Dar es Salaam tunajivunia ni kwamba tuna shule za ghorofa takriban 8, tuna vituo vya afya takriban 8, lakini kesho kutwa tunaingia kwenye miradi ya DMDP. Haya sasa ndio mama unaongea na mwanao mambo ambayo aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika nchi ndani ya miaka mitatu. Tunajiuliza ana miaka mitatu kayafanya haya. Tukimpa miaka yake sasa mitano ile furu mipango anaipanga yeye mwenyewe, manake atatuvusha, atatuweka mbali sana. Kwa hiyo taasisi inaipenda mambo ambayo inafanya na inaisemea serikali, lakini vile vile inamsemea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo ambayo anayofanya katika nchi hii.
Okay. Umegusia tu eneo la elimu, maeneo mengine pia.
Amejenga vituo vya afya 8. Vituo vya afya maana yake mama anajifungua, mtoto analala humo ndani, bi maana kwa wagonjwa, hilo tunampongeza. Lakini sisi kama jiji tunajivunia ndani ya miaka mitatu tumepokea ambulance 5 mpya kabisa, brand new, ametuletea sisi kama jiji. Lakini ukitoka hapo, juzi nadhani kuna halmashauri umezisikia zimeingia kwenye kipindupindu. Sisi kama jiji hakuna hata mgonjwa mmoja wa kipindupindu. Yale maeneo yote ambayo kwa wanazalisha wagonjwa wa kipindupindu, bi maana Vingunguti, Buguruni, Mnyamani, amepeleka miradi mikubwa ya maji taka. Ina maana zamani ilikuwa watu wanafungulia mavyoo, wanatapisha. Kwa hiyo mradi ambao aliouleta Vingunguti kapeleka bilioni 1.5, Buguruni kapeleka bilioni 9.5, milioni 950. Lakini Mnyamani alipeleka milioni 650. Lengo ni kwamba kupeleka mifumo ya maji taka ili mradi mwananchi asihuzurike na magonjwa. Sasa hile yote ndio taasisi sasa inabeba Mama Ongea na Mwanao. Hayo aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan tuweze kumsupport. Lakini hivyo hivyo tuna shule inaitwa kwa Mnyamani, ni shule mpya ambayo haijawahi kutokea tokea tunapata uhuru. Leo Mheshimiwa Rais Samia ameweza kuleta. Kwa hiyo haya yote ni mema ambayo ameweza kuyafanya na tuna kila juhudi ya kusema tumsemee, na taasisi ndio inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo nimpongeze sana kakaangu Steve Nyerere kwa mambo makubwa ambayo anayofanya.
Asante sana mheshimiwa, na hongera kwa kazi nzuri pamoja na kushirikiana na serikali hii ya awamu ya 5, awamu ya 6 by the way.
Asante sana. Nashukuru sana Lokomatv kwa mambo mazuri ambayo mnatuhabarisha umma.